Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebwana, mashujaa wa riadha wenye historia nzito za michezo kuliko zote Tanzania, naongelea Jenerali Mrisho Hangai Sarakikya na Filbert Bayi na Juma Ikangaa. Hawa ni wanariadha ambao wameweza kuacha historia ambayo haijawahi kufutwa na mchezo wote hapa Tanzania. Nazungumzia mpira wa miguu, mpira wa kikapu, ngumi, yani michezo yote hapa Tanzania haijawahi kufuta historia ambayo watu hawa waliweza kuacha. Bana, usisite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Mimi natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Itakuwa imekaa vyema sana na itakuwa imekaa fresh kama ukidropisha comment yako na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Pia usisahau kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Jenerali Mrisho Hangai Sarakikya, Filbert Bayi na Juma Ikangaa, hawa ni watu watatu ambao majina yao yanastahili kuandikwa kwa wino wa dhahabu katika vitabu vya kumbukumbu ya historia ya riadha na michezo nchini Tanzania. Hilo halina ubishi. Tukianza na Jenerali Sarakikya, yeye ndiye alikuwa mkuu wa majeshi ya kwanza mara tu baada ya Tanganyika kupata uhuru mwaka 1964 na akatumikia wadhifa huo kwa miaka 10, yani toka hiyo mwaka 1964 hadi alipostaafu mwaka 1974. Wakati anapata cheo kuwa CDF, Jenerali Sarakikya pia alikuwa ndiye mwenyekiti wa chama cha riadha cha Tanzania yani TAA kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1972. Ikiwa hiyo haitoshi, mara baada ya kustaafu jeshini mwaka huo huo wa mwaka 1974, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimteua Jenerali Sarakikya kuwa waziri wa michezo, vijana na utamaduni. Ukiangalia katikati ya mistari utamaizi kwamba historia ya mafanikio ya riadha na michezo kwa ujumla nchini Tanzania yalikuwa katika miaka hiyo ambayo Jenerali Sarakikya alikuwa mwenyekiti wa TAA, mkuu wa majeshi na baadaye waziri wa michezo, vijana na utamaduni. Huo ndio wakati wanariadha Filbert Bayi na Juma Ikangaa, Suleimani Nyambui, Gidamisi Shanganga, Mwinga Mwanjala, Zaeli Nkiomo na wengine wengi walikuwa wanang'ara kwenye medani za kimataifa. Kwa hiyo picha hii ambayo inaonekana hapo ni kubwa na yeye historia yenye historia nzito kwa kadri mafanikio katika michezo kwa nchi hii yanahusika. Wote watatu ni wanajeshi wastaafu, kwani Filbert Bayi baada ya ushindi wake alipandishwa cheo hadi kuwa luteni na baada ya kuhudhuria mafunzo ya afisa kadeti huko Monduli mwaka 1977 alipanda kuwa kapteni hadi anastaafu mwaka 2001. Alikuwa na cheo cha meja kitengo cha ufundi wa ndege jeshini. Kwa upande wa Ikangaa, yeye alikuwa mkurugenzi wa michezo makao makuu ya jeshi hadi alipostaafu kwa mujibu wa sheria akiwa na cheo cha kanali. Filbert Bayi Sanka ni mwanariadha aliyeandikia Tanzania historia isiyoweza kusahaulika. Filbert Bayi ndiyo mwanariadha wa pili ambaye anakamilisha medali ya pili ya Tanzania kwenye mashindano ya Olimpiki. Tanzania imewahi kupata medali mbili tu katika mashindano ya Olimpiki mpaka sasa. Filbert Bayi alipata medali ya silver katika mbio za mita 3000 katika mashindano ya Olimpiki yaliyofanyika mwaka 1980 huko Moscow. Mwaka 1978 mita 1500 na mwaka 1973 ni mita 1500 pia. Katika mashindano ya All African Games, Filbert Bayi alishinda medali za dhahabu kwa kuibuka namba 1 katika mashindano yote tu. Ikumbukwe kwamba Filbert Bayi ndiye mwanariadha wa pili ambaye ameweza kukamilisha medali ya pili Tanzania kwenye mashindano ya Olimpiki, ambayo Tanzania imewahi kupata medali mbili tu mpaka sasa katika mashindano hayo ya Olimpiki, na hakuna mtu ama hiyo historia haijawahi kufutwa ama hakuna mtu ambaye ameshawahi kufuta historia hiyo hapo katika mashindano ya Olimpiki. Ushindi huu ulitengeneza historia kubwa sana Tanzania mwaka 1974 katika mashindano ya Commonwealth Games yaliyofanyika Christchurch, New Zealand. Filbert Bayi aliweka rekodi ya kukimbia mita 1500 kwa dakika 3 tu. Nafahamu nikizungumzia mita 1500 unaelewa ni umbali gani, na Filbert Bayi alikimbia kwa dakika 3 na sekunde 32.2 mbele ya mwanariadha kutoka New Zealand John Walker na Mkenya Ben Jipcho, hivyo kuwezesha Tanzania kupata medali ya dhahabu katika mashindano hayo hapo. Filbert Bayi alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1953 huko Arusha, Karatu, mwanariadha kutoka nchini Tanzania aliyehudhuria michezo ya Olimpiki mwaka wa 1980 kule Urusi upande wa mbio za masafa marefu ya kati na kushinda medali ama nishani ya fedha katika mbio za mita 3000. Mwaka 1974 alikuwa ameboresha rekodi ya mbio za mita 1500 na mwaka 1975 aliboresha rekodi ya mbio za maili 1. Bayi ni mwanamichezo aliyejenga jina la taifa lake Tanzania kwa heshima ya michezo. Ni kwamba mara baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, karibia michezo yote iliyopewa umuhimu na kuvutia wote. Filbert Bayi aliipa nguvu michezo ya Tanzania na kuweza kuthaminiwa na waangaliaji ama watazamaji na wachezaji pia. Kwa hiyo Filbert Bayi ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuipa michezo ya Tanzania thamani na watu kuiangalia ama kuizingatia sana. Na mwanariadha mwingine ni Juma Ikangaa ambaye alizaliwa tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 1957 huko Dodoma. Ikangaa ni mojawapo ya wanariadha mahiri waliowahi kutokea nchini Tanzania, na moja ya mashindano aliyoshinda ni mbio za marathon za jiji la New York huko Marekani mwaka 1989. Rekodi yake ya dunia katika mbio hizo ya masaa 2 na dakika 8 sekunde 1 ilidumu bila kuvunjwa kwa miaka 12. Juma Ikangaa na Filbert Bayi, kama nilivyotokea kukuambia hapo mwanzo, hawa ni wale watu ama wanariadha ambao historia yao inatakiwa iandikwe kwa wino ama kalamu ya goldi, kwa sababu historia ambayo wameweza kuiweka hakuna ambaye ameshawahi kuifuta. Michezo, mtu yule yoyote ambaye ametokea kwenye mchezo wa aina yoyote, wa ngumi, mpira wa miguu, hata wa kikapu pia. Watu hawa ni wa kuandikwa katika kitabu cha gold ama kitabu ambacho ni cha historia kubwa ambacho kimefanya Tanzania ikaonekana na ikaweza kuzingatiwa na watu walio wengi. Filbert Bayi na Juma Ikangaa wameshawahi kufanya maajabu kipindi cha ujana wao na kipindi wa kufiti, yani mwili wao ama miili yao ikiwa vizuri na ikiwa imejawa na mazoezi, na ni watu ambao walikuwa ni ngangari sana, ambao wameweza kuiletea historia ama wameweza kuleta Tanzania kuiweka kwenye ramani, na historia yao mpaka hivi sasa haijawahi kufutwa. Wanariadha hawa hapa kwa sasa ni wazee naweza kusema, lakini ukiwaangalia na walivyotoka katika mchezo huu hapo waliweza kupewa kazi serikalini, ukilinganisha na hivi sasa ni tofauti kabisa. Ebana, mimi ni SlimJR_255, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu as I told you, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa Andiko subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa vyema sana kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, bila kusahau kushusha ama kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa makini sana. E bana, mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye. Ciao.